Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kimataifa.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa wanatu, yaani penalti mbili za watu wenyewe hapa tuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000 nasikia Baba Rabi hapa.
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi hapa njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu tunawacha wenu.
Nikwambie kidogo uchawi gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Nisikize vizuri. Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Una kikosi.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Simataka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Wewe Yanga bwana. Wewe Yanga mnaoji wenda wazimu.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa?
Nyie.
Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu.
Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage.
Mwenda wazimu mnamoja.
Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kimataifa.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa wanatu, yaani penalti mbili za watu wenyewe hapa tuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000 nasikia Baba Rabi hapa.
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi hapa njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu tunawacha wenu.
Nikwambie kidogo uchawi gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Nisikize vizuri. Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Una kikosi.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Simataka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Wewe Yanga bwana. Wewe Yanga mnaoji wenda wazimu.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa?
Nyie.
Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu.
Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage.
Mwenda wazimu mnamoja.
Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kimataifa.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa wanatu, yaani penalti mbili za watu wenyewe hapa tuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000 nasikia Baba Rabi hapa.
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi hapa njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu tunawacha wenu.
Nikwambie kidogo uchawi gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Nisikize vizuri. Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Una kikosi.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Simataka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Wewe Yanga bwana. Wewe Yanga mnaoji wenda wazimu.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa?
Nyie.
Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu.
Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage.
Mwenda wazimu mnamoja.
Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kimataifa.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa wanatu, yaani penalti mbili za watu wenyewe hapa tuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000 nasikia Baba Rabi hapa.
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi hapa njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu tunawacha wenu.
Nikwambie kidogo uchawi gani? Nisikize vizuri.
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Una kikosi.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Simataka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Wewe Yanga bwana. Wewe Yanga mnaoji wenda wazimu.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa?
Nyie.
Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu.
Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage.
Mwenda wazimu mnamoja.
Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Ubingwa upi anachukua? Nenda kamwambia Wallace Karia, huo ujinga wenu mnaotuletea marefa wenu wa kimataifa.
Nisikize vizuri, nisikize. Ujinga upi unaona?
Nyie mnachukua kombe gani?
Unaona?
Marefa wanatu, yaani penalti mbili za watu wenyewe hapa tuambia refari.
Unaona? Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa, Baba Rabi hapa. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Hii 50,000 nasikia Baba Rabi hapa.
Tumenyimwa penalti ngapi?
Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabi hapa njoo chukua 50,000 kwangu.
Ubingwa gani? Kwa uchawi wenu tunawacha wenu.
Nikwambie kidogo uchawi gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Nisikize vizuri. Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima.
Una kikosi, una uchawi, wewe una uchawi wewe. Una kikosi.
Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu.
Nyie mna matatizo ya akili nyie.
Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri.
Simataka kusema Pacome uchizi huyu.
Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi.
Wewe Yanga bwana. Wewe Yanga mnaoji wenda wazimu.
Sijakwambia mzuri. Umeelewa?
Nyie.
Pacome kabadilisha mechi.
Waandishi wanaoji wenda wazimu.
Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake.
Mnaoji wenda wazimu nyie waandishi.
Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage.
Mwenda wazimu mnamoja.
Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha sababu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba Gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima. Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu. Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri. Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi. Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake. Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha dhahabu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Nenda kamwambia
Nisikize vizuri. Nisikize. Ujinga upi unaona? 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 Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa Baba Rabia. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Nasikia Baba Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabia Uchawi kidogo gani?
Tumenyimwa penalti ngapi? Ubingwa gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima. Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu. Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri. Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi. Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake. Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha dhahabu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Nenda kamwambia
Nisikize vizuri. Nisikize. Ujinga upi unaona? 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 Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa Baba Rabia. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Nasikia Baba Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabia Uchawi kidogo gani?
Tumenyimwa penalti ngapi? Ubingwa gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima. Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu. Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri. Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi. Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake. Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha dhahabu.
Kibabage wameacha dhahabu. Simba bingwa. Mimi ninachojua mimi katika maisha yangu, na nakwambia mwana, unanijua mimi ninapopatikana. Kama Simba hajachukua ubingwa, kama Simba hajachukua ubingwa mwaka huu kwa Yanga ile pale, mimi nakwambia ubingwa huu wa NBC.
Nenda kamwambia
Nisikize vizuri. Nisikize. Ujinga upi unaona? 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 Mimi nakwambia shetani wa Yanga huyu hapa Baba Rabia. Nisikize vizuri.
Tumenyimwa penalti ngapi hapo uwanjani?
Nasikia Baba Kama sijachukua ubingwa mimi, Baba Rabia Uchawi kidogo gani?
Tumenyimwa penalti ngapi? Ubingwa gani?
Ubingwa ligi kuu Tanzania bara msimu huu.
Mimi nakwambia mpaka sasa hivi kuna gepu ya pointi 3. Nakwambia kabisa kuna gepu ya pointi 3. Mimi nina kikosi na ngombe kitu. Wewe Yanga mchezaji ambaye mwenye kujua mpira ni mmoja peke yake, Yanga nzima. Yanga nzima mchezaji mwenye kujua mpira ni mmoja tu peke yake. Depu peke yake, Depu. Umeelewa vizuri? Depu mchezaji mzuri. Lakini sasa Simba Pacome kabadilisha mechi. Umeelewa? Pacome kabadilisha mechi. Pacome kabadilisha nini? Mechi. Lakini mchezaji mzuri ni Depu peke yake. Lakini nataka niwaambie, nenda Simba Sports Club unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Libasse Gueye, unaenda kutana na Aura, unaenda kukutana na Kibabage. Mimi nakwambia kweli, wameacha dhahabu.
Wameacha dhahabu.
Kibabage wameacha dhahabu.